Baada ya upadre, waweza kutuambia kidogo tangu umepata upadre, sehemu ambazo ulifanya utume, ukatumwa sasa kutumika kama kasisi baada ya kupakwa mafuta rasmi, ni wapi na wapi hasa ulianza kwenda kwa ajili ya utume?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante sana. Mara baada ya upadrisho nilipangwa kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Kasulu kule kule Kigoma, utume ambao nilifanya kwa miaka 3. Kama paroko msaidizi basi kulikuwa na utume mwingine labda kwa vijana na nini, mambo kama kawaida inavyokuwa parokia, nilikuwa na shughuli nyingi za kiparokia nilizishiriki pia. Na mwaka 2004 basi nikawa nimetumwa na Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia bodi ya seminari zetu kuu kwenda kuwa mwalimu na mlezi katika seminari kuu ya Kipalapala. Na pale ilikuwa pia kama maandalizi ya kwenda kusoma zaidi kwa ajili ya kuja kuwa mwalimu pale.
Kwa mwalimu tena.
Kwa hiyo nilikaa pale mwaka mmoja, hiyo 2004 mpaka 2005, na 2005 nikawa nimetumwa kwenda Italia kwa ajili ya masomo zaidi, ambapo nilisoma zaidi teolojia ya maadili, lakini zaidi sana mambo ya ndoa na familia. Basi nikahitimu 2008. Na baada ya kuhitimu basi nikawa nimerudi tena, nikatumwa tena kwenda kufanya utume katika seminari kuu ya Kipalapala, ambapo nilikaa kwa miaka 3, nilihudumu kwa miaka 3, 2008 mpaka 2011. Mwaka 2011 nikawa nimerudi tena jimboni kuendelea na utume wa kawaida katika jimbo letu, na nikatumwa kwenda kufanya utume katika parokia ya Kibondo kama paroko.
Kama paroko tena.
Lakini basi pamoja na utume huo nilipewa pia ofisi kadhaa. Sasa nakumbuka wakati huo nilipewa kuwa mkurugenzi wa mashirika ya kimisionari ya Kipapa, PMS kama tunavyoyaita, kwa jimbo la Kigoma.
Ndio. Kwa jimbo kuu la Kigoma.
Kwa jimbo la Kigoma. Halafu pia wakati huo nikatumwa nikapewa ofisi ya kuwa mkurugenzi wa utume wa walei kwa mwaka mmoja basi. Kwa nikafanya utume huo katika jimbo la Kigoma.
Ndio.
Na nimefanya utume kama paroko wa parokia hiyo ya Kibondo kwa miaka 5 tangu 2011 mpaka 2016. 2016 ndio Baba Askofu Joseph Mlola akaniteua kwa makamu wake, yani makamu wa askofu kwa jimbo la Kigoma.
Ndio. Oh.
Basi
Ukawa karibu na askofu kidogo.
nikapaswa sasa kuhama, na pamoja na hiyo basi akanituma pia kuwa paroko wa parokia ya Kigoma, yani ilipo cathedral pia.
Ndio.
Basi nikawa paroko wa parokia ya Kigoma kwa miaka 3, tangu 2016 mpaka mwaka 2019. Lakini basi nikaendelea na ofisi hiyo ya makamu wa askofu, na hiyo ofisi ya mashirika ya kipapa niliendelea nayo tangu wakati huo, tangu nikaendelea nazo hizo, na baadaye basi nikaongezewa pia kuwa mkurugenzi wa idara ya uchungaji ya jimbo letu tangu 2019 hiyo.
Ndio. Ukawa nazo zote pamoja pia.
Basi nimeendelea na ofisi hizo kama ofisi kubwa pamoja na mengine ambayo tulikuwa ninatumwa ambayo labda sio lazima kuyataja hapa kutokana na ofisi hizo nilizokuwa nazo pengine mpaka mwaka 2022, yani mwaka huu.
Mwaka huu.